Karibu, bado tunaendelea kuangalia ama kujadiliana kuhusu uandikaji wa nomino katika hali ya ukubwa na udogo. Tuangalie sheria ya 6. Sheria ya 6 inasema nini? Majina yanayoanza na ma na silabi ni mbili huwa ukubwa kwa kudondosha herufi au silabi hizo za awali na kuchukua ji. Usichanganyikiwe. Sheria ya 5 ilikuwa maneno yanayoanza na ma. Aha. Kisha silabi zilikuwa tatu. Sasa utadondosha na sehemu inayobaki itakuwa katika hali ya ukubwa umoja. Lakini sasa sheria ya 6, majina kuanza kwa ma na silabi ni ngapi? Mbili. Utatoa ama utadondosha silabi hizo ama herufi hizo za awali na upachike nini? Chi, ndio uweze kupata katika hali ya ukubwa umoja. Kwa mfano tuna nomino hapa, ukubwa na udogo. Mfano mtu, utapata kwamba mtu ni silabi ngapi? Mbili. Mtu huanza kwa ma. Sasa tutadondosha na upachike chi mwanzoni, utapata ukubwa umoja. Upate ukubwa wingi, tutapachika ma mwanzoni mwa neno ambalo tayari umeandika katika ukubwa umoja, machitu. Ndio tuweze kupata udogo wa neno hili, utapachika chi mwanzoni. Aha, neno ambalo tayari umeandika katika ukubwa umoja, sasa itakuwa kichitu. Wingi itakuwa vichitu. Mfano mwingine labda tunaweza sema nini? Mti. Mti silabi ni mbili, dondosha ma, pachika chi, sasa itakuwa chiti. Udogo umoja itakuwa kupachika ki mwanzoni, sasa itakuwa kichiti. Ukubwa wingi machitu, vile tumesema. Aha. Udogo wingi vijiti. Aha. Tuangalie bado mfano mwingine tunaweza tumia neno mto, silabi mbili, dondosha ma, pachika chi, itakuwa chito. Hiyo ni ukubwa umoja. Udogo umoja, ongeza ki mwanzoni mwa neno hile, itakuwa kichito. Aha, wingi, ukubwa wingi machito, udogo wingi vijito. Kazi ya ziada, jaribu kuangalia ama kuandika neno mbwa katika ukubwa umoja, ukubwa wingi. Aha, udogo umoja, udogo wingi. Asante na kwaheri. Sheria ya saba hii njiani.